Imeelezwa kuwa Tanzania inaongoza kwa idadi kubwa ya simba, nyati na chui, huku ikishika nafasi ya tatu kwa kuwa na tembo wengi barani Afrika. Hivyo itachochea ongezeko la utalii na kufikia malengo ya serikali ya kufikisha idadi ya watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025. Takwimu hizo zimetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa wanyamapori Tanzania TAWIRI, Dr. Eblate Mjingo, wakati wa hafla ya kutangaza matokeo ya sensa ya wanyamapori na uzinduzi wa ripoti ya taarifa ya watalii waliotembelea nchini kwa mwaka 2023.
Mheshimiwa Waziri, kidogo nitoe nafasi ya Tanzania katika uhifadhi. Tanzania inafanya vizuri sana katika hifadhi, na hii ni indication kutoka upande mmoja tu wa wanyamapori. Unaona kabisa kwamba takriban ya nusu ya nyati wa Afrika wako Tanzania. Hii ni kitu kizuri sana, na hii imeshikwa population hii imebebwa na mifumo ekolojia Serengeti, Nyerere, Selous Mikumi, Katavi na Ruaha. Na tathmini ya IUCN inatuonyesha idadi ya 400,000, lakini sisi tuna 225,000, that means above 50% ya nyati wale wako Tanzania. Lakini Mheshimiwa Waziri, pia nipende kusema kwamba tunafanya vizuri katika simba. Tuna almost nusu ya simba Afrika wako Tanzania. Tuna simba 17,000, lakini na chui karibia takriban 28,000, 24,000, na distribution ya simba katika nchi wenzetu inaonekana kama hivyo. Na tathmini ya IUCN inatuambia barani Afrika kuna simba 29,000, kwa hiyo tuna almost nusu ya simba. Kwa hiyo tumefanya vizuri sana. Mheshimiwa Waziri, jedwali hili linakupa tu overview ya spishi ambazo tunazo. Unaona Kiafrika tembo sisi ni watatu kwa kuwa na tembo 60,000, lakini nyati tumeongoza, simba tumeongoza, chui tunaongoza, na Botswana wanatuongoza katika tembo, lakini Namibia wanatuongoza kwa kuwa na faru weusi katika Afrika. Mheshimiwa Waziri, hii ni trend ya tembo kwa muda mrefu, ndio maana nikasema sasa hivi kwa mwaka 2022 tulikuwa na 56 plus or minus, kwa hiyo round up 60,000 ndio idadi ya wanyama tembo ambao tunao. Nikihitimisha, Mheshimiwa Waziri, sensa za wanyamapori ndicho kipimo halisi cha uhifadhi. Kama vile unavyofanya audit ya fedha, sensa za wanyamapori ndio audit ya uhifadhi. Usipofanya sensa huwezi ukajua kwamba nini unafanya. Huwezi ukajua afya ya mifumo ekolojia, huwezi ukajua una wanyama kiasi gani, lakini huwezi ukajua hata uoto ambao unausimamia ukoje. Kwa hiyo haya yakishajulikana, changamoto unazijua, na ukishazitatua changamoto, utalii hasa wa wanyamapori unaweza kufanyika na pato la taifa linaweza kuongezeka.
Akitoa maelekezo ya serikali mara baada ya kuzindua ripoti ya idadi ya watalii na kupokea matokeo ya sensa, Waziri wa Maliasili na Utalii Angellah Kairuki ameelekeza taasisi za uhifadhi kuweka jitihada kuongeza wanyama ambao wanapungua na kuhakikisha tembo wanaongezeka na kwamba hawaleti madhara kwa binadamu.
Kwa upande wa utafiti wa utalii, kama mnavyofahamu, sekta ya utalii ni miongoni mwa sekta muhimu katika uchumi wetu wa dunia na umeendelea kuimarika baada ya kuathiriwa na janga la Uviko 19. Mwaka 2023 sekta ya utalii duniani imeendelea kuimarika kwa kiwango cha asilimia 88 ikilinganishwa na kiwango cha juu ambacho kiliweza kufikiwa kwa mwaka 2019. Na kwenyewe pia mmeweza kupata wasilisho, na tunawashukuru sana Benki Kuu Tanzania kwa namna ambavyo mmeweza kushirikiana na NBS pamoja na TTB pamoja na Kamishna ya Utalii Zanzibar na Uhamiaji na hatimaye kuwezesha kupata matokeo haya au International Tourist Exit Survey kwa watalii wanaoondoka nchini kwa ripoti ya mwaka 2023. Kwa idadi ya watalii duniani iliweza kuongezeka kwa asilimia 34 hadi kufikia watalii bilioni 1.3 kwa mwaka 2023 kutoka watalii milioni 960 kwa mwaka 2022.
Kwa upande wetu hapa Tanzania, utalii wa kimataifa umeendelea kuimarika kama mlivyoona wasilisho, ambapo kwa mwaka 2023 tumeweza kuona namna ambavyo imeimarika kwa asilimia 118.4 ukilinganisha na kiwango cha juu kabla ya janga la Uviko 19. Lakini vile vile idadi ya watalii wa kimataifa iliweza kuongezeka kutoka watalii milioni 1.4 kwa mwaka 2022 hadi kufikia watalii milioni 1.8 kwa mwaka 2023, ambao ni sawa na ongezeko la asilimia 24.3. Kwa hakika hatuna budi kutambua na kuheshimu kazi kubwa aliyoifanya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour ambayo aliweza kuiasisi, lakini ameweza kushiriki yeye mwenyewe, lakini vile vile kwa namna ambavyo kupitia uongozi wake wameweza kuweka mazingira bora ya biashara, uwekezaji, usalama pamoja na uwepo wa sera nzuri. Lakini pia mwezi wa 5 tutazindua filamu nyingine ya Amazing Tanzania ambao Mheshimiwa Rais pia ameshiriki kwa kiasi kikubwa na msanii Jingdong kutoka China. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Ni kwa kutambua umuhimu wa sekta yetu ya utalii hapa nchini, serikali kwa kushirikiana na wadau ilifanya utafiti wa watalii wanaoondoka nchini mwaka 2023 kwa lengo la kupata taarifa zinazosaidia kutunga sera, lakini pia kuweza kuandaa mipango ya maendeleo ya utalii.